Yanga kuva nowe wa iyo jama Yanga. Timu kubwa. Yanga ndo wakubwa wa soka. Yanga, Yanga kubwa. Ai, hamuwezi shindana na Yanga. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Oh, hamuwezi shinda. Vilikuwa vinatuombea tufungwe leo ugenini, lakini Mwenyezi Mungu alisema nawabariki Yanga leo mpate pointi moja ugenini. Vilikuwa vinatuombea leo Yanga tufungwe, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia Yanga tumepata alama moja ugenini. Ah, asante Mungu, hakuna kama wewe. Ah, Mwenyezi Mungu asante. Mpaka saa hizi tuna pointi 4 klabu bingwa CAF Champions League. Kuna wengine hawana hata pointi, wana sifuri, wana yai, wana kalai. Sitaki kuwataja, najua mnawajua. Sasa kama unawajua hao wenye pointi sifuri mpaka saa hizi, comment hapo kwenye comment section. Mimi najua, mimi nawajua wenye pointi sifuri wanaitwa Mikia Nyuma FC. Eti Yanga, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Ah, wana Yanga jamani, hakuna kitu ambacho nimefurahi kutoka sare ugenini katika haya mashindano. Point moja, it is better, it is better, better ni better. Hivi mnaelewa maana ya better? Sio better in better, bora jamani. Ni bora kulikoni kufungwa. Mpaka saizi watoto wa Jangwani tuna pointi 4. Kuna vijitu huko vina kalai vina yai, alafu kesho kutwa vipo ugenini. Na vionea huruma, na vihurumia hivi vimikia nyuma kama vitoenda kushenyentwa tena. Mimi naviombea vishenyentwe, hata kama vina pointi sifuri, mimi naviombea vipelekewe moto, viishie kwenye makundi, virudi nyumbani kukaanga nyanya na vitunguu. Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Ah. Oh, watu wa YouTube, subscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Saa ngapi sasa hivi? Na hisi leo usiku naachia video ya nyimbo ya Yanga. Kwa hiyo nendeni mkasubscribe, kama umesha subscribe weka kile kialama cha kengele ili video ya nyimbo ikitoka tu utakuwa wa kwanza kuiangalia. Inaimbwa hivi: hamuwezi shindana na Yanga. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Yanga wana point 4, miamba wa soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Jamani wana Yanga, kuna kitu ambacho inatakiwa, tuna wachezaji wengi wazuri sana, lakini kuna mchezaji anaitwa Djigui Diarra Screen Protector. Ah, yule baba abarikiwe. Yule baba tumpigie makofi. Yule mwamba anajua Djigui Diarra, asante sana. Alomleta Djigui Diarra, zambi zake wapewe mashabiki wa Simba wote. Djigui Diarra ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanatusevu katika mechi nyingi sana. Leo amedaka, amesevu nafasi nyingi za hatari ambazo amezitengeneza JS Kabylie. Djigui Diarra tumpigie makofi matatu. 1, 2, 3. Asante sana Djigui Diarra, na Mwenyezi Mungu akubariki. Umeupiga mwingi sana baba leo hadi tumepata pointi moja. Na wachezaji wa Yanga wote siwezi kuwaacha, nawapongeza sana, mmeupiga mwingi, mmepambana. Hongera sana wachezaji wa Yanga, kongole sana. Na pia nipende kuwapongeza mashabiki wa Yanga wote, mashabiki wa Yanga wote popote pale mlipo. Najua mashabiki wa Yanga wote tulipokuwa tulikuwa tunaiombea Yanga yetu tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki wa Yanga wote ambao tumeiombea Yanga yetu, tumeweza kupata pointi moja. Nawapongeza sana mashabiki wa Yanga, nawapongeza sana, nawapongeza sana. Tuendelee hivyo hivyo kuiombea timu yetu hadi tutakapochukua kombe la klabu bingwa ligi hapa Tanzania. Tunataka sisi Yanga tulilete hili kombe. Hatuwezi kujiita wakubwa kama makombe ya nje huko tunayaacha. Tunataka tulete hapa Bongo. Mikia nyuma hawa wanagawagawa utamu nyumbani hapa hawa. Alafu pia ninawacheka wale watu waliokuwa wanatuombea tufungwe leo. Hayo yanamkia nyuma, hayo yanamkia kwa nyuma, hayo. Wana Yanga tuyacheka haya majitu yenye mkia nyuma, waga yatuombei mazuri haya. Haya majitu ambayo yanamkia nyuma, yanamkia kwa nyuma. Najua mnayajua. Yanajiita Simba.
Yana mkia kwa nyuma. Ukiambiwa yaonyeshe mkia yanakasirika. Tuyacheke hayo, yanamkia kwa nyuma hayo, yalikuwa yanatuombea tufungwe, lakini tumepata sare. Hayo yanaumia.